Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ukitumia Mpower kwa sasa unaweza ukapata mkopo mpaka wa shilingi 500,000. Hayo ndo mambo ya Vodacom. Ni kwenye kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Na wakati huu ambako nakukaribisha katika Kabumbu Show kupitia hapa East Africa TV. Naitwa Clifford Mario Ndimbo, karibu.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi muhamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage, mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Interneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Hayo ndo mambo ya Mpower, mambo ya Vodacom ambao wana internet ambayo ina kasi zaidi pia vile vile. Leo kikubwa hapa mezani tunatazama jinsi ambavyo timu ya taifa ya Uganda The Cranes wamefuzu kuelekea katika fainali za Afrika. Lakini moja kati ya mambo ambayo yanatajwa ustawi wa soka la Uganda ni pamoja na kutokuwa na wachezaji wengi wa kigeni katika ligi yao. Vipi kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Unadhani kwamba kuwepo kwa wachezaji wa kigeni kwa idadi kubwa inaweza kama moja kati ya sababu ambazo zinaweza zikawa zinadumaza ama zinazorotesha ustawi wa timu ya taifa ya Tanzania? Ibrahim Masud Maestro pamoja na Ali Mayai Tembele ndio niko nao katika siku ya leo. Maestro.
Mimi siwezi kuamini. Yani, I don't believe kwamba eti sababu kubwa ya kuwepo kwa wachezaji wengi wa kigeni katika football ya Tanzania ndio sababu ya Tanzania kutofuzu kwa fainali za AFCON, ukicompare na jirani zetu Uganda. Uganda the Cranes wanafuzu katika fainali za kombe la mataifa Afrika, sawa, wana wachezaji wengi wanacheza katika ligi ya ndani, lakini pia Uganda the Cranes ina wachezaji wengi wanaocheza nje ya nchi ya Uganda. Yani mfumo wa soka la Uganda umekuwa ni mfumo mzuri sana. Kama kuna sehemu ambayo huwa inajaa watazamaji katika football ya Uganda, basi ni sehemu za kwenye soka lile la mashule. Kuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo wamewekeza zaidi katika soka la mashule, na wachezaji wengi wanatoka huko katika mashule, kutoka shule za chini mpaka shule za juu, na ndio ambao wanatumika katika vilabu vikubwa vya Uganda. Unapozungumzia kuhusiana na wachezaji ambao wanakwenda katika ligi ya Uganda, kwenda kucheza katika ligi ya Uganda, wengi waende kucheza katika ligi ya Uganda kwa sababu kwanza vilabu si havina uwezo mkubwa pia wa kulipa mishahara ya wachezaji wa kigeni. Hilo pia ni moja. Kwa hiyo uwekezaji ule umetengeneza mazingira ya kuwa na wachezaji ambao wanacheza katika ligi ya ndani ambao wamekuwa produced kutoka huko chini. Kwa hiyo msingi mzuri wa football ya nchi yoyote ni production ya wachezaji ambao wanatoka chini. Uganda imeweza kufanikiwa kwa hilo. Ligi ya Uganda sio ligi ambayo inavutia kabisa, ukitizama hivi sio ligi ambayo inavutia, lakini kwa uwekezaji wa football ya chini, wachezaji wametoka chini wamekuja juu, ndio wanaocheza katika ligi ile Uganda, na bahati nzuri wamekuwa wako focused, wengi wanatoka nje ya nchi na kwenda kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo nafikiri moja sababu kubwa, sidhani kama sababu ni kuhakikisha eti kwamba wachezaji wengi kwa katika ligi ya Tanzania, wengine wanatoka nje ya Tanzania, ndio iwe sababu kubwa ya kusababisha Tanzania ishindwe kufuzu AFCON. Kwangu mimi sio sababu.
Ligi haivutii lakini wachezaji wake wanavutia.
You can see wanavutia kwa sababu ligi haivutii. Kwa sababu gani? Unajua, unaweza kuona labda kutokuvutia kwa ligi inawezekana viwanja sio unanifahamu, miundombinu ya vile viwanja unaweza kuona mpira sengine lakini focus ya wachezaji unaweza kuiona wakikutana na viwanja ambavyo vinakuwa viko bora, hakika wanafanya vizuri sana.
Ali, kudorola kwa Taifa Stars, inawezekana wageni hawa.
Unajua, ukitaka kwa sababu tunataka matokeo, ukitaka kuhusisha moja kwa moja labda uhusishe na michuano ya CHAN ambayo inahusisha wachezaji wa ndani, ndio tunaweza kusema kwamba wale wachezaji za ndani, kwa sababu ligi yetu sio bora, kwa hiyo hatuwezi kufanikiwa kushiriki fainali za CHAN. Lakini kwa fainali za AFCON kama hivyo Uganda ambao walikuwa qualify, Uganda moja kati ya sababu ni kama hiyo ametoa maestro hapa kwamba wana vijana amini wana amini zile mechi za vijana Uganda ni kitu cha kawaida, lakini pia wale wanao professionals wengi, wanao wachezaji. Nakumbuka msimu uliopita wakati Hamisi Kiiza anatoka Yanga kwenda Simba, aliulizwa Micho, kocha wa timu ya taifa Uganda the Cranes, aliambiwa vipi kuhusiana na Kiza kama atapotea au, akasema yeye Kiza ni mmoja tu, mimi nina wachezaji 25. Akasema wana wachezaji 25 ambao wanacheza nje ya Uganda na wana uwezo wa kuchezea timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes. Wakati sisi hapa tukisema tuangalie wachezaji wa nje, of course tuna Mbwana Samatta ambaye yupo kule Ubelgiji na Thomas Ulimwengu ambaye yuko hapa Jamhuri ya Kidemokrasia. Kwa hiyo wengine wote lazima watoe kwenye ligi. Kwa hiyo kwa sisi ubora wa ligi una reflect matokeo ya timu ya taifa. Sasa ukiangalia kwa sisi kwetu Tanzania, kwa sababu tuna wachezaji wetu wa ndani, hatuna wachezaji wa nje.
Adi pia unamkumbuka Adi Yusuf yuko kwenye nani, kwenye Championship England.
Ndio ipo kwenye championship, lakini ameshawahi kuja kuitwa hapa au kuna kocha ameshawahi kwenda, kuna wakati alishawahi kuja alafu timu haikucheza wakati ule ndio Chad imejiondoa.
Alishawahi kuja, lakini ndio ile ambayo
Lakini hakuna ufuatiliaji, hakuna hata sio tu hata ambaye yuko Zambia hapo juzi walikuwa wanamuuliza mwalimu Luizio, walikuwa wanamuuliza mwalimu, ushaangalia performance yake kwenda kujua kwamba ana perform kiasi gani ili pengine uweze kumuita aje kusaidia timu. Kwa hiyo kwa kwetu sisi kunaweza kukawa na uhusiano wa moja kwa moja, kwa sababu sisi tunategemea wachezaji hawa hawa wanaocheza ligi ndio hawa hao tukapambane nao, tukapambanishe na wachezaji ambao wanacheza katika ligi kubwa kubwa.
lakini Uganda kwenye CHAN walitupiga.
Of course Uganda, ninasema kwenye ulinganifu wa ligi unauona kwenye CHAN, kwa sababu CHAN ndio
Inahusisha wachezaji wanaocheza ndani.
inahusisha wachezaji ambao na ndio inatoa taswira kabisa ya mpira wa ndani ya nchi. Sisi kitu ambacho tumefanikiwa ni kwamba ligi yetu ni maarufu na inavutia. Na kwa sasa hivi inavutia mpaka wachezaji kutoka nchi za Afrika ya Magharibi. Ndio maana unaona watu wanatoka Togo, wanatoka Senegal, wametoka Ivory Coast, wanatoka wachezaji Nigeria. Kuna wakati walikuja Nigeria. Sasa hiyo ni kwa upande wa marketing. Kwa upande wa marketing tumefanikiwa kuitangaza ligi kama ilivyokuwa ligi ya Uingereza, kama ni ligi maarufu, lakini when it comes to competition, kwa maana ya ushindani kwa kulinganisha na ligi nyingine, yani ile quality ya wachezaji waweze kupambana na quality ya wachezaji wa ligi nyingine, hapo ndio tunapopata tatizo. Lakini kwanza nafikiri tumeanza kitu kizuri. Tumeanza kwanza kujenga ile brand kwa maana ya ligi kuvutia, alafu baadaye nafikiri hatua inayofuata wanaotakiwa kuongoza ndo waende sasa, tuangalie sasa swala la quality.
Kwa hiyo huu ujio wa wachezaji unatuweka kwenye mazingira yapi hasa?
Biashara.
Wachezaji wa kigeni hawa.
Biashara, kwa sababu tayari hii ni biashara, football ni biashara. All over the world football ni biashara. Kwa hiyo
Biashara vipi kuhusu ustawi wa soka letu?
ustawi wa soka haudumazwi na hawa wanaokuja, kwa sababu ustawi wa soka, je, tunaweza tukasema pia hata hao Waganda wanaokwenda nje ya nchi, basi kuna watu walalamika kama hao Waganda wanakwenda kudumaza soka la nchi nyingine.
Hebu tutakuja kuangalia jinsi ambavyo hawawezi kudumaza pale wanapokuja kwetu au sisi tunapotoka kwenda kwenye nchi nyingine. Hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Asante sana kwa Vodacom na tutarudi hivi punde.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Intaneti inasumbua.
Yes!
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom, hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage, mshindo kutuma video faster mtandaoni.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Sawa, tumerudi na sasa Vodacom wanatuwezesha kuweza kuperuzi katika mitandao ya kijamii na tunaingia pale Facebook kwenye Facebook yetu Kabumbu Show kutazama wadau wanasemaje kuhusiana na hiki. Daniel Daudi anasema wingi wa wachezaji wa nje yaweza kuwa sababu kama mipango ya nchi ni mibovu, lakini mkiwa na mipango mizuri haiwezi kuathiri sana. Kinachotakiwa ni kuwekeza katika timu za vijana kuanzia mashuleni mpaka vilabu vya ligi kuu. Pia kutokuwa na mizengo kwenye ligi zetu, kuepuka kashfa za upangaji matokeo, pamoja na kusiwe na ubabaishaji kwenye shirikisho la mpira TFF.
Alichosema ni sahihi na ndicho alichosema maestro, yani kama mipango ya kuzalisha wachezaji, hata hao wakija watapambana, kwa sababu wanapokuja mchezaji wa kigeni ujue kuna vitu viwili. Kwanza yeye atatoa service ya kiwango hicho ambacho yeye amewazidi wa Tanzania, lakini wachezaji pia wa Tanzania kupitia kwa yeye It's obvious na wao watakuwa wanajifunza, itakuwa ni challenge, na pia watu wako wengine ambao watagombea nafasi. Unapokuwa unacheza na Messi, mimi leo nikienda kucheza na Messi, it's obvious na mimi nitajifunza pia, yani nitafaidika kutokana na kushirikiana mimi na yeye. Kwa hiyo kuna kitu ambacho utagain. Kwa hiyo inategemea na mipango ambayo nyewe wenyewe mmeipanga ya kuzalisha wachezaji, ili hao watakapokuja wakute na nyewe mmejipanga, kuwe na ushindani wa kutosha.
Elisha Frederick anasema sikubaliani na hiyo sababu. Pia tukumbuke mbali na wao kutokuwa na wachezaji wengi wa kigeni, wana tabia ya kutoa wachezaji wengi nje ambao hao ndio sababu kubwa ya mafanikio yao. Hebu angalia first 11 yao imejaa wachezaji wengi wanaocheza nje ya Uganda kama kina Juuko Murshid, kina Faruk Mia, kina Okwi enzi hizo. Kama taifa inatubidi tuzalishe talent nyingi na kuzi-export ili zikapata experience ya kushindana kama Uganda.
That's correct. Yani kuna huyu kazungumza pia kitaalamu zaidi, amezungumza vizuri sana. Unapozungumzia kuhusiana na maendeleo ya football, quality ya mchezaji ni ile ambayo imetengenezwa kutoka chini, sio? Unatengeneza, unaibua dhahabu kutoka chini, unaisafisha, unaipeleka katika soko. Ndio Uganda wanavyofanya. Na ukiangalia pia kikosi cha Uganda the Cranes, wachezaji ambao wanapata nafasi kutoka katika ligi ya ndani, wanaopata nafasi kutoka katika ligi ya ndani ni lazima wamefanya kazi kweli kweli. Mchezaji ambaye anapata katika nafasi kutoka ligi ya ndani, unaweza kuangalia nani? Angalia Masa anacheza South Africa, Walusimbi anacheza Kenya na anapata nafasi anaingia.
Masa. Kenya. Juuko Murshidi Tanzania.
Juuko Murshid anacheza Tanzania na sasa hivi angalia hapati nafasi.
Faruk Mia.
Faruk Mia anacheza Belgium, yuko na kina Samatta kule.
Belgium.
Jaribu kuangalia huyu
Walusimbi.
Khalid Aucho anacheza Gor Mahia ya Kenya, sio?
Aucho.
Angalia ni nani ambaye anacheza KCCA Uganda, Vipers ni wangapi?
Vipers.
Unaweza kukuta ni Ochaya, ni mmoja Ochaya nafikiri anacheza kama sikosei KCCA. Unajaribu kuangalia katika kikosi cha kwanza ni wachezaji wangapi wa Uganda the Cranes wanacheza katika ligi ya ndani. Mimi namkuta
Lakini ukiangalia kwa Afrika Mashariki hapa, mbona Kenya wanaonekana wanatoa wachezaji zaidi nje, lakini bado
bana football ya Kenya, moja kati ya matatizo makubwa ya football ya Kenya ni administration. Matatizo ya kubwa ya soka la Kenya, ukiona hivyo, kama kuna nchi na wachezaji katika kanda yetu Afrika Mashariki pia wengi wanacheza nje ya nchi, basi ni Kenya.
Kenya walianza yeah.
Na Kenya, moja kati ya matatizo makubwa kabisa ya Kenya, unapokosa quality, kuna vitu viwili ambavyo vinasababisha football isikue. Kama sio administration, basi pia quality ya players. Kenya ina quality of players wa kutosha kabisa, lakini Kenya ina matatizo kwenye administration, sio? Na ukitaka kuona mfano mzuri kati ya timu tatu za juu ambazo zimekwenda katika FIFA ranking ziko juu ni Belgium. Kwa nini Belgium pamoja na utitiri wa wachezaji bora waliokuwa nao, kwa nini timu yao ya taifa imekuwa ikifanya vibaya kwenye siku za karibuni?
imefanya vibaya. Wakati ujumbe ambao unaendelea kuingia hapa, Idi Chuja anasema tatizo Tanzania hatuendelezi vijana. Wakati MJ Petro Mwai anasema kwa upande mwingine ni kwa wachezaji wazawa hawanolewi. Onesphore Sebastian anasema sio tu wachezaji wengi wa kigeni, ila wachezaji wengi viwango vyao vibovu. Mbona amejaribu kuwataja hapo na majina.
Nasema wa kigeni.
Mwakabanje Junior anasema kwani wa kigeni ndio wapi? Timu zote kiujumla Tanzania tujipange tu kushiriki labda 2020. Onesphore Sebastian yeye anasema mfano kwamba Ndusha na Bukungu, ambako sasa tunapata nafasi ya kuweza kuingia mtaani sasa, nako huko wadau wanazungumza kuhusiana na jambo hili ambalo liko mezani katika siku ya leo. Frank Charles Gibebe, vipi mtaani huko?
Asante sana Clifford Mario Ndimbo. Fursa hii tuko mtaani kuzungumza na wadau wa soka mengi ya kimichezo ambao wameweza kuchukua nafasi kama mlivyozungumza hapo studio na wachambuzi, lakini wakati huu sasa ni wa kuweka mjadala mtaani na wadau wa soka. Niko katika viwanja hivi ambapo naenda kuzungumza na wadau hawa mengi ya kimichezo. Usitoke tafadhali. Moja kwa moja naenda kuzungumza nao. Tumeiona Uganda the Cranes ikifanya vizuri na inafuzu sasa kushiriki michuano ya Afrika mwakani Gabon. Hapa Tanzania, ligi ya Vodacom Tanzania Bara ina wachezaji wengi pia wa kigeni. Hii ni sababu ya Taifa Stars kutofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa?
Hapana, hiyo sio sababu. Hapa sana sana ni Azamu, Yanga pamoja na Simba, hao ndio wachezaji wa kigeni. Cha umuhimu wachezaji wa Kitanzania kuto kujielewa, kuto kujitambua. Hicho ndio kinachosababisha kwamba sisi hatuwezi tukapaa kwenye timu yetu, kufanya vizuri kwenye timu ya taifa
Kwa tusichukulie kabisa hiyo kama sababu ya timu ya taifa kutofanya vizuri.
kabisa. Ni sio sababu ya nini, wachezaji wenyewe kujitambua, kukaza basi.
Hiyo pia ni mojawapo ya sababu kutokana na wachezaji wengi wa kibongo huwa hatuaminiani. Pia fursa kwetu sisi imekuwa ndogo sana. Mfano mzuri, chukulia Serengeti Boys. Serengeti Boys ni watoto wadogo waliochipukia kwamba vipaji vya mtaani, kwa maana hiyo wanaelewa mpira ni nini, tofauti na wakubwa wetu. Kutokana na wakubwa zetu kwenye timu wanawekwa tu, yani wanarundikwa tu, wanarundikwa kisa hawana, yani uwezo wao bado mdogo, lakini wanarundikwa kutokana na imani viongozi pia kupata hela.
Hawana uwezo.
Chukulia kama timu ya Uingereza, England, wachezaji wa kibongo yani wa ninilio wanaotoka nje ni wengi sana, na ndio maana hata timu yao ya taifa haifanyi vizuri. Chukulia mfano Spain. Spain wengi ni wa pale pale.
Okay.
Na ndio maana inafanya vizuri. Angalia mfano juzi kamtia mtu 8.
Ligi ya Vodacom Tanzania ina wachezaji wa kigeni. Hii imekuwa ikisababisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutofanya vizuri, ama zisiwekwe sababu sababu tu?
Naweza kusema kwamba lisiwe kwa sababu mpira ni ule ule, kwa sababu asilimia kubwa ukiangalia wachezaji wanaoitwa timu ya taifa wengi wanacheza ndani, wanacheza vilabu vikubwa na wapo katika vikosi vya kwanza. Kuanzia uongozi hadi wachezaji bado hatujaamua kwamba sasa hivi tunapambana kwa ajili ya taifa. Unajua inafika kipindi unatakiwa mtu upambane kwa ajili ya taifa. Yaani naweza nikasema kwamba mipango bado haijawekwa madhubuti kuanzia kwa viongozi hadi kwa wachezaji, kwa sababu unaweza kukuta timu ya taifa, unaweza kukuta ndio mtu ana perform mechi moja, mechi mbili, lakini hastahili kuitwa timu ya taifa, lakini anaitwa kutokana na viongozi wanajua kuna mifereji yao, kuna watu wao kwamba bwana muite fulani, muite fulani. Kwa hiyo tusizingizie sababu eti kwa sababu ile Crane wamefuzu kwa sababu watu wachezaji wadogo wageni. Sio sababu, kwa sababu hata hao wageni ni sita tu au wangapi, na sio wote, ni wanaopewa kipaumbele ni wale wa timu kubwa tu za Simba na Yanga ndio wanacheza. Kukuta timu zingine huku sijui maji maji wapi hawana. Unakuta mtu sio mzalendo, hawezi kujitolea kwa vile, kwa sababu si anajua ataitwa tu, lakini wapo wenye uchungu na wanaoamua na wana uwezo wa kuipeleka timu ya taifa mbali. Lakini sasa hivi tunaweza tukasema sijui labda watu wameweka kwa ajili ya maslahi, sijui ni vipi. Maana ukiangalia timu ya taifa ya miaka iliyopita na sasa hivi tofauti. Maana miaka iliyopita watu walikuwa hawalipwi, lakini wakawa wanajitolea.
Unafikiri kuwapa nafasi sana wachezaji wa kigeni kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ndio sababu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutofanya vizuri?
Hapana, sio sababu.
Kuna sababu ipi nyingine ambayo unaifikiria?
Sababu ni kwamba Taifa Stars watu wanaita ni Simba na Yanga tu ndio wanaona ndio timu ambazo zina wachezaji wazuri wa kucheza.
Lakini Azam wako pale sasa hivi pia nao.
Wachezaji wangapi? Wapo kama wawili sijui watatu. Waliojaa ni Simba na Yanga. Alafu Simba na Yanga ndio wachezaji wa kigeni ndio wengi. Kwa hiyo wanaangalia wakiona timu zingine wana wachezaji kama hawezi kucheza. Ndio sababu kubwa ambayo inatufanyisha timu ya taifa inakuwa inafeli. Yaani wanajua kwamba bila wachezaji kucheza Simba na Yanga hamna wachezaji wengine wazuri.
Sababu inaweza kuwa kwa sababu gani? Kwa mfano, natoa mfano, unaweza kuwa kumchagua mchezaji kama Tanzania Miza Alfani, sawa, lakini yeye sasa anakuwa yuko benchi, acheza hata mechi moja au mbili hajacheza, utamchagua vipi? Huwezi kumchagua, nafasi yake imechukuliwa na mtu mgeni. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa ambalo linatufanya tuwe katika hali hiyo. Taifa Stars sasa hivi kinachotuumiza, maandalizi ambayo wako makocha wa kigeni na maandalizi ambayo anapewa kocha wa mwenyeji wa hapa inakuwa ni tofauti.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua.
Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Asante sana Frank Charles Kibebe kutoka huko mtaani. Sasa tunapata nafasi ya kuweza kutazama mechi ambazo zimepita. Katikati ya wiki kulichezwa mechi. Macho na masikio ya wengi yalikuwa yanawatazama wakubwa wakiwa wanapigania pointi tatu, na unaona kwamba Simba wao wamezipata kwa Ruvu Shooting wakishinda 2-1, Azam wamezipata wakiwa ugenini kwa Tanzania Prisons wakishinda 1-0, Yanga wameokota moja wakiwa na Ngwanda sijaona pale kwa Ndanda 0-0.
Kwa Yanga unafikiri unaweza ukaona namna ambavyo Ndanda walijipanga na kwa performance ya Ndanda ni kwamba walijua wanatakiwa wacheze mpira wa aina gani, na utakumbuka pia Yanga katika mechi nyingi ambazo wamecheza hapa nyuma walianza kuonekana kwamba kama wana fatigue, kwamba of course mpira wao wanacheza ni wa possession na uwanja wa Taifa ulikuwa unawaruhusu. Kwa hiyo kwenda kucheza katika uwanja wa Nangwanda sijaona ambao kwa namna yoyote ni lazima ucheze mpira wa aina moja, kwa sababu mpira wa chini hauruhusu, mpira sio rafiki. Kwa hiyo lazima ucheze mpira wa kutumia nguvu.
Azam FC wamemchapa Tanzania Prisons katikati ya wiki, lakini bado wako Mbeya na wanacheza sasa na Mbeya City. Mbeya City ambao wanaonekana msimu huu kama wamekuja kuna kitu wanakitaka hivi.
Azam FC, wewe mwalimu wao Hernandez alisema ana vitu vingi vya kujifunza. Moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kujifunza alisema ni namna ya kushinda katika viwanja vya ugenini, na kwa hilo amefanikiwa. Amefanikiwa kwa sababu alisema kwamba pamoja na kwamba sijatengeneza timu, lakini nao watu ambao wanaweza kupambana. Miongoni mwao ni watu kama Shomari Kapombe aliwataja, Himid Mao na Mwantika. Of course aliwataja tangia wiki iliyopita kwamba hawa ni watu ambao wanaweza kupambana na timu ikapata matokeo. Na nafikiri approach pia ambayo walikuwa nayo katika uwanja ule wa Mbeya, of course sasa hivi unaruhusu kucheza mpira wa aina yote kutoka tangia ulivyotengenezwa misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo nafikiri ile mchezaji mmoja mmoja wa Mbeya, wa Azam ukilinganisha na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Tanzania Prisons, it's obvious Azam wana quality players ambao wanaweza kupata matokeo na kuchukua pointi tatu pale Mbeya. Nafikiri inaonyesha kile ambacho mwalimu Hernandez alikuwa amesema anaweza kuofa kwa timu ya Azam.
Maturity kwa Azam. Wachezaji wa Azam wako is more maturity.
Wako more matured ukilinganisha na wachezaji wa kwa hiyo when it comes to
More maturity kulinganisha na of course ya kuepuka. Prisons wanacheza as a team, wao wanacheza kiteam zaidi, lakini in terms of nani sasa anataka kuja kuamua game, you're supposed to have mchezaji ambaye anakuja kuamua game.
cheza objective football.
Aya, yeah, Azam wanao.
Mechi ambazo zinafuata, Mwadui watacheza dhidi ya Stand United.
Vita tu, tutakuwa vita.
Dabi ya Shinyanga hiyo.
Ni dabi ya Shinyanga na Stand wamepata matokeo mechi iliyopita, na watu wengi walikuwa wanadhani kwamba Stand wanaweza wakawa waliwafunga pale, waliwafunga Mbao, wanaweza wakawa na pengine na matatizo kutokana na kujitoa kwa mdhamini wao, lakini kilichotokea katika mechi iliyopita wameonekana kwamba kama wako motivated zaidi, yani kujiondoa kwa mdhamini ndio kumwafanya wao waweze, kwa sababu walikuwa committed 100%.
Vita.
Sasa kwa mechi hii hapa ambayo wanakwenda wakiwa motivated na point tatu ambazo walichukua kwa mechi iliyopita, nafikiri ni dabi ambayo this time Julio anatakiwa afanye kazi ya ziada, kwa sababu msimu uliopita aliwafunga kama unakumbuka.
Mechi nyingine ambazo zinachezwa, Mbeya City dhidi ya Azam ambao tumeizungumza, African Lyon wanacheza na Mbao FC, Ndanda FC wanacheza na Kagera Sugar, Tanzania Prisons dhidi ya Toto Africans, Yanga wanacheza dhidi ya Majimaji Wanalizombe, Ruvu Shooting watacheza dhidi ya JKT Ruvu, mchezo wa wanandugu huo. Lakini Simba wao Jumapili sasa watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Nikushukuru kwa kuweza kuifuatilia show hii na kuweza kuelimika kupitia katika vitu ambavyo tumekuwa tunavizungumza hapa. Asante sana kwa Vodacom ambao wananiwezesha kuperuzi, wananiwezesha kudownload video mbalimbali pamoja na vitu mbalimbali. Lakini asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kutumia Vodacom, lakini kumbuka Empower inakuwezesha pia kuweza kukopa mpaka 500,000. Naitwa Clifford Mario Ndimbo, unaweza kunipata pia katika Instagram yangu Clifford Mario Ndimbo. Ali Maete Mbele na Ibrahim Masud Maestro ndio wenzangu ambao tulikuwa tunachambua pamoja. Asante kwa crew yangu ambayo iko nyuma ya kamera.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Intaneti inasumbua.
Yes!
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi muhamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Mi safari yangu ya mpira nakumbuka sababu mamangu alikuwa anatoka Kigoma anaenda mpakani wa Kigoma na Burundi, inatoa mkoa mmoja inaitwa Makamba. Baada ya hapo nilipokuwa kama na miaka 3 hivi, sawa, babangu na mamangu wakawa wamekorofishana. Baada ya hapo mamangu, sababu makazi yake alikuwa anafanyia mpakani ya Tanzania na Burundi, akahamia mkoa wa Makamba. Kuna timu moja inaitwa Aigle Noir, ipo mkoani, ipo mpakani ya Tanzania na Burundi. Nikawa nacheza nilikuwa mdogo kama miaka 5, nacheza kama ilikuwa kama academy.
Baada ya hapo nipo kama miaka 10, kuna kakangu moja, sio kama kakangu, kama ndugu yangu, kaona kipaji changu kanipeleka mjini. Alionipeleka mjini, kuna timu moja ilikuwa inaitwa Waris Kinanira, ilikuwa kama daraja 4. Tulipoanza kucheza mpira, nikacheza msimu wangu wa kwanza, hatukupanda daraja la 3, tukafeli. Msimu wa pili tukafeli tena. Tulipofeli hapo nikishakuwa kama miaka 17 hivyo. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Manyema, ipo daraja la pili. Kuna kiongozi kafurahishwa na kipaji changu, kanambia njoo ucheze. Nikacheza msimu wangu wa kwanza, hatukupanda. Wa pili tukapandisha timu ligi kuu. Tupandisha timu ligi kuu, tumecheza tumeshuka. Kuna timu moja ya Sinza inaitwa Bajaro. Nimeenda pale, kuna mtu kanipeleka pale, nikacheza msimu wangu wa kwanza, nimeonyesha kiwango kizuri, nikawa nimehitajika niende Kagera. Kila kitu kiko poa, lakini baada ya hapo nikaumia nyonga hapa. Nilivyoumia nyonga nimekaa kama miezi 3 sichezi mpira. Baada ya hapo Mungu kanisaidia kweli, nimepona, nikarudi tena kucheza Bajaro. Nilivyocheza Bajaro, ndo Bajaro Majimaji, kuna viongozi wakawa wamenifuatilia, wameniona, ndo nimekuja msimu wangu wa kwanza Majimaji hapa. Namshukuru Mungu, nilivyokuja Majimaji kweli sikuja kutania, nimekuja kufanya kazi. Namshukuru Mungu katika mechi zote 12 tumecheza, zote nilipata nafasi kipindi cha kwanza, nacheza mechi mwanzo mwisho namaliza mpaka sasa hivi. Unajua mpira kazi ngumu, afu mpira unakutana vitu vingi, watu wanakatisha tamaa, sawa. Kuna watu walikuwa wanakatisha tamaa, wanambia wewe huwezi. Kuna wakati nipo timu hiyo Vitalo huko Burundi, kuna jamaa mmoja alikuwa anasumbua sana. Nilimpiga ngumi hivi hapa kapasuka, refa hajaona. Ndio tukio langu baya nishafanya katika safari yangu ya mpira. Naamini alikuja kutokea tena. Mimi nilifurahi kipindi nasajiliwa timu hiyo Vitalo, nilifika mimi ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana na umri mdogo, afu msimu wangu wa kwanza napata nafasi kucheza first 11 na msimu huo tumechukua ubingwa. Kavumbagu ni mchezaji mzuri sana. Afu ni mchezaji ambao mimi namheshimu. Anaweza kanipa ugumu kidogo. Mimi namkubali Amissi Tambwe. Ni mchezaji ambao anajitambua. Ni mchezaji ambao anajua wakati ipo uwanjani anajua umuhimu wake nini.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.